Tulisema tunatafuta mbinu au mambo yaliyomsaidia Nehemia kufanikiwa au siri zilizomsaidia Nehemia kufanikiwa. Jambo la kwanza tulisema maombi ya kuwatawia, na ni maombi ya mwendelezo. Usiache kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Usiache kuomba. Ndio maana hata leo tuna ajenda ya kuomba, ambapo tulisimama pale ambapo Nehemia aliomba usiku na mchana, alifunga, na ukipata nafasi au Mungu akupa neema ya kufunga, funga pia. Lakini pia jambo la pili tulisema kulisha nafsi au kulisha imani, ambapo hiyo inahusisha kujitia moyo wewe mwenyewe. Usisubiri mtu mwingine akukutie moyo. Wewe ndiye msimamizi wa furaha yako. Usisubiri mtu mwingine akufurahishe. Wewe mwenyewe anza kujifurahisha. Usisubiri mtu mwingine akwambie nakupenda. Anza kujipenda wewe mwenyewe. Na kesho ni siku ya wapendanao. Kwa hiyo usisubiri waseme kwamba jamani, nakupenda. Wasipokuambia usikate tamaa, jipende mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo sio swala la kusubiri mtu mwingine anasemaje, ni swala la wewe, kwa sababu unajua mipango ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana kulisha imani, kujitamkia mema, jitamkie mimi ni mshindi, mimi nina nguvu, lakini pia jitamkie majina makubwa makubwa. Usijitajie majina ya udhaifu. Mtu akikwambia bwana habari za kazi, unasema nzuri kwa kweli, kule ofisini kwangu kuzuri, hata kama unauza genge la nyanya na vitunguu peke yake. Kwa sababu ile ndio ofisi yako wewe, haijalishi ni kubwa ni ndogo, ile kwako wewe ndio ofisi ambayo Mungu amekupatia kwa kuanzia kuelekea ngazi nyingine zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, la tatu sasa ndio tukasema maandalizi ya siri na utafiti. Maandalizi ya siri na utafiti. Na hapo tulikuzungumza umuhimu wa kufuatilia mambo yako kwa karibu sana sana sana. Lakini pia jambo sasa la leo, yako mengi, niliwaambia na pointi karibu 15, na lengo sio kufundisha pointi zote, lengo ni kufundisha vitu ambavyo Mungu anataka ujue kwa awamu hii. Bwana Yesu asifiwe. Leo natamani niandika kitu hiki cha nne, kuweka mpango thabiti na dhahiri. Kuweka mpango thabiti na dhahiri. Labda niseme hivi, mtanielewa. Nitazame usoni. Maono ni mambo ambayo au ni picha ambayo unaiona ya kule unakotakiwa kwenda. Tuko pamoja? Yaani unataka kufika kuwa na hali ya uchumi wa duka la jumla, yale ni maono yako. Tuko pamoja? Alafu ukishapata maono ambayo mara nyingi ndio Mungu mwenyewe anakusemesha, unaanza kuweka mipango ya namna ya kufikia maono. Narudia, ile picha pana uliyoiona.